فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, atakayesimama usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr, imanan ay ikhlasan wa ikhlas, akimtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada yake, wahtisaban, akitarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake madogo katika yale madhambi aliyofanya, kwa sababu madhambi makubwa ibadallah yahitaji tauba na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Lailatul Qadr, usiku wa cheo, hupatikana katika kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, tafuteni Lailatul Qadr katika masiku ya witri, fil ashr al-awakhir min Ramadhan au min al-ashr al-awakhir min Ramadhan, katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bimaana usiku wa 21 na 23 na 25 na 27 na 29. Lakini pamoja na hivyo ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametubainishia na kutuwekea wazi kuwa Lailatul Qadr hupatikana katika masiku ya witri, lakini ni juu ya Muislamu ajitahidi katika masiku yote 10 kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wala asizembee ikawa atabaki nyuma na kutegea katika masiku ya witri peke yake, na ikawa anaswali na kufanya ibada nyinginezo.